Imekuwa ni game poa, tulikuwa prepared eh. Tulikuwa tunajua itakuwa game ngumu sababu pia wana fight relegation huko chini, but si pia tunataka title, so ilikuwa tu lazima tushinde, na watu wame give their all, watu wame give their best, na at the end of the day tumepata ushindi, tunashukuru Mungu.
Attitude imekuwaje kwa kampi yenu, considering bado mko kwa hiyo title race?
Kila mtu ako motivated, si tuna believe bado ligi haijaisha, hata kama kuna wale wanaona imeisha, but si tuta fight mpaka dakika ya mwisho. Lazima tushinde game zetu zile zimebaki zote, na kama Mungu alipanga iko yetu itakuwa yetu.
Generally ukiangalia the way Ingwe imejiexpress kwa game, ndio kumekuwa na chances, lakini at the end of the day mmefaulu kukeep hiyo clean sheet na kuweka defense. Maybe nini inawakari ama inawasukuma until this moment?
Tumekuwa tukiangalia most of the time tumekuwa tuna concede na inatuderail pande ya goal difference, so ilikuwa ni kitu tulikalia chini tukaongea na tukaamua lazima tu keep clean sheet. Si tukipata bao moja hata iwe ni moja ama mbili, but lazima tu keep clean sheet ndio tupate ushindi. Tunajua at the end of the day lazima tutapata bao.
Nini mnafanya kukeep hiyo belief kwamba bado mko kwa hii kitu?
Si tuna believe hakuna kitu ime happen ati ile kubwa ama hao waja mpaka ile siku wataamua ni federation wataamua kwamba ligi imeisha hatuwezi fika, ndio tutaamini imeenda, lakini kwa saa hii tutapigana mpaka siku ya mwisho.
Of course the fans pia wamejitokeza despite bad weather, na maybe call yako kwao.
Mafans wamekuwa wakitupush hii season yote na tuna appreciate sana, waendelee kutupush. Nataka tu wa understand kitu moja, bado haijaisha. Itaisha ile siku yenye itakuwa ni game ya mwisho. Kama tuta lose game ya mwisho ama wao wata lose game ya mwisho, tunaachia Mungu, lakini bado haijaisha. Sisi tutapush mpaka dakika ya mwisho.
Can I ask the captain, maybe what would you say fans or people underrate about this AFC Leopards?
Underrate? Hapana, sidhani kama kuna mtu anatu underrate kwa sababu si hii season tumeshow kwamba tunaweza challenge for the title, na hiyo ndo iko kwa mind yetu from the word go. Kila time tukiingia kwa ground, hiyo ndo iko kwa mind yetu, tunajaribu kupush mpaka dakika ya mwisho sababu si lengo letu ni kupata taji. Asante.
Coach, karibu sana. Mwisho wa siku umepambana, umepata 3 points. Hebu tueleze game imekuwaje?
Game mwanzo nilikuwa nikisema hapo mwanzo nilikuwa najua game itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia timu zote mbili kuna kitu ilikuwa inang'ang'ania, hii inang'ang'ania kwenda kuona kama inaweza chase league na hii ingine inang'ang'ania kutoka huko chini. Kwa hiyo game ilikuwa ni ngumu. Naweza sema timu zote mbili zilikuwa timu poa, zimecheza poa, kulikuwa na majeraha makubwa, at least nashukuru Mungu. Yeah.
Nini imekuwa tofauti kwenye game ikawapa alama tatu?
Naweza sema ni maybe mbinu tulitumia leo pia ndio imetupatia nafasi. Je, tukiangalia tulikuja kwa assess, tukaangalia tukajua the only way tunaweza break maybe ni kutoka kwa flanks, then tulikuwa the only way pia tunaweza wawai ni kuwa tuwezi tusilete mpira za juu kwa sababu kipa wao ni mzuri ku claim ball zote za juu ata claim sasa kwa lazima tukue tumetrain cutbacks. Ukiona bao ya kwanza pia tumetusaidia na cutback ndio tumepiga bao nayo. Nasema pia ni wachezaji kujitolea, kujua kuwa kila game kuanzia saizi ni finali, na nasema Mungu ametubariki.
Umeridhishwa na jinsi wachezaji wako walivyoonyesha uwezo uwanjani japo kwamba labda kuna nafasi ambazo wamepoteza?
Naridhika mwanzo kwa sababu ya nini? Wakisha kupa point tatu, yale mengine ya kurekebisha at least kwa mazoezi, lakini kitu ya maana kupata hizo point tatu. Zile chana zile vitu at least wamefanya wrong kiasi, ndizo ndio at least ndio hiyo ndio mazoezi yetu. Pale wameharibu unaenda unatengeneza kwa mazoezi, pale wameharibu unatengeneza, pale wamefanya poa unazidisha. Yeah.
Ina maana coach, bado imani ipo kwamba taji linaweza ingia katika kambi ya Ingwe?
Mimi niko na imani kubwa sana, niko na imani kubwa sana kwa sababu kila game tunaichukulia finali, na uwezi jua mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza fanya mambo hapo yakawa vile vile tunatarajia pia akue. Si unaona vile mimi nataka ikue. Sasa hivi ndio vile mimi nataka ikue, na pia mimi yangu ikue, nichukue yangu yake iharibike, mimi nichukue nipite katikati yao.
Coach, we saw Tyson got off injured, and maybe you can provide us with his injury update. And can you talk us through Madada's performance today?
First I will talk about Tyson. I wouldn't say anything about Tyson now because I have to go and at least go back to the doc at least after he's assessed him, then he can give me a report on him. But on Madada, it's an excellent boy. You've been seeing him growing day in, day out. He's been growing, and we appreciate him being in this team.
Coach, let's talk about Hassan Beja in the second half of the season. He has been superb, started off coming as a substitute. We have seen him now, if I'm not wrong, his third consecutive start. Maybe how would you sum up, maybe what are some of the factors that have contributed to his performance?
One, I talked to him when he wasn't performing. Then I told him it's all about patience. Take your time, work hard, and then things will shape up. And he's been patient enough, and now he's coming in when we really need him more. And you can see what he's doing for the team. It's superb.
I counted like around 3 dangerous chances created in the first 15 minutes. Was this a strategy from you that let's suffocate them early on?
Definitely, because if you look at Ulinzi, it's a good team. It grows in the game. So if you don't punch them earlier, then you'll get it tough. And you could see how they came in strongly. And I'm so grateful that the players did what they had to do in the early moments, and it gave us the result.
Coach, next match is a big one, Kakamega.
It's a derby again. It's another derby. It's another derby. We realize it's another derby, so we are going in at least to see if we can get points.
Maybe rallying call to the fans, traveling fans, the fans already in your hometown.
At least they've seen what has been happening in the last two matches. Huh? So it's evident that at least it's a boost to them, it's a morale boost up to them. At least they can come to Mumias and enjoy the game.
The Mumias Sports Complex surface is not as good as the Nyayo National Stadium. Will this now shape up how you train the next 2 days?
We can't do a lot because it's only 2 days, huh? But at least we will just have to adjust to at least to see how we can play in that field. But I believe it's not that bad. It's somewhat fair off than pitches I've been seeing. So we are equally to the challenge.